Lakini au mchungaji anabidi kuwahi kanisani. Cha kwanza, mchungaji kama mchungaji anabidi kupanga vikosi katika kwenye kanisa lake. Hivyo vikosi ni vya kazi. Anabidi kuangalia mtu ambaye anajua kutoa fungu la kumi, mtu ambaye anajua kutoa sadaka ya zabihu, mtu ambaye anajua kujitoa, mtu ambaye anajua kuomba, mtu ambaye anajua kufunga, mtu ambao akosei ibada hata siku hii, mtu ambao akosei mkesha hata siku hii, hata mtu ambao akosei nyakati za maombi hata siku hii moja.
Moja. Moja. Moja.
Na katika anampeleleza, anamjua katika huku kwao, katika nyumba yake anakaaje, kama anakaa katika kwenye maombi au na katika kuhubiri watu na kuwashawishi watu sana kuwahubiria kwenye mtaa. Mtu wa namna hiyo akipata watu saba, au ndio wana kiroho wa kulililia kanisa, ambao wanaambatana na maserafi saba wa mbinguni wanaolia mbele ya Mungu kwamba Mungu asiangamize dunia. Na yeye anabidi kuwapanga wale madhabahuni. Akipanga hao wa saba, anarudi kwa mashemasi. Mashemasi kazi yao ni kupamba madhabahu na maombi. Anawapanga mashemasi 10 na ngapi?
Wawili.
Na wawili. Unanipata?
Ndio.
Akipanga hao 12, anawaweka katika kwenye vipindi. Unaona? Siku ya Jumamosi au ibada ya katikati wanabidi walale wakiomba. Hiki kikosi kimeingia, kinaweza kikaingia saa 3 kikachapana mpaka saa 7. Kile kikaja cha saa 7 kikawaondoa wakaenda kupumzika, kikaanza saa 7 mpaka asubuhi. Hiyo ndiyo ibada ya Roho Mtakatifu inakuwa inawaka. Hapo saa 10 kamili wanabidi watu walio wengi walio karibu na kanisa hao wote wakusanyike, walio ambao wana uwezo wa kufika kanisa katika mida hiyo saa 10, kanisa lote litiririke pale. Hao ndo wanaenda kuiteka ile nyota ya alfajiri ambao nasikia Yesu anasema kwamba mimi ni nyota ya alfajiri, ile nyota inayotoka asubuhi saa 11, ile ndio Yesu, ndio nyota ya Yesu inayoangazia nyota zote. Unaona hata watu ambao wanaabudu majini wanaiwai ile nyota ya alfajiri, wanaiwai saa 11 kabla inaingia, ili wakakamate ile nyota kwa ajili ya kuamsha yale majini yananyanyuka kwa nguvu. Yale majini yananyanyuka kwa nini? Kwa nguvu. Yale majini yakinyanyuka kwa nguvu yanakuja kukamata zile nyota. Maana hapo kuna jini ambalo linaitwa jini chumaurete. Ile jini chumaurete ndio linakuja kukamata nyota za watu. Hapo kuna watu walioenda kuoga njia panda saa 8. Na wao wametambikia wakaacha lile lijini ili linyang'anye mtu nyota yake. Sasa kanisa ambalo lina maombi katika maeneo yale, lile kanisa likiwa wamenyanyuka wote, zile saa 10 ni maombi ya kushambulia, kuvunja pepo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kupiga katika fari ya 7, ukampiga kule Sadiki kule, ule mkono na utawala wake wote, ukaangusha viti vyake, mkavunja vunja zile meza. Mnapomaliza mnaenda kunyosha mikono mbinguni, mnaomba Mungu afungue mlango wa mbingu, halafu afungue mlango wa store ambao umetunza zile store silaha. Ndimo zimo silaha nyingi, nyuklia, kila kitu kiko hapo. Kwa hiyo mnashusha makombora, mnaanza kupiga magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, mnaangusha kwa jina la Yesu. Mnapiga kila falme zote za kuzimu, mnafunga marango ambao kila mmoja aliyefungua rango njia panda, mnahakikisha mnapiga hiyo marango. Mkiwa katika kwenye sauti kweli, mnaomba katika roho na kweli, mizimu ni haraka haraka kukimbia,
Sawa.
majini ni haraka haraka kukimbia. Mnapokuja kuingia katika kwenye ibada, inakuwa ibada ina moto, maana Mungu ni moto. Moto unashuka, Mnapokuwa mkiendesha ibada mnaimba kule kuzimu, I say wanaangalia lile kanisa, wanaangalia limoto linawaka likubwa,
Linawaka. Na akitokea mchungaji hapo aseme natuma moto kuzimu, unawafuata mapema mno.
haraka sana wanakimbia. Hata akisema kwamba chumba ambacho kimetunza hazina za nyota za watu zilizoibiwa ninarudisha haraka. Lolote analolitamka linafanyika pale pale fasta fasta.
Unajua kitu kimoja ambacho nahisi labda watu hawajakigundua kwa sababu hawajapata kufunuliwa ni pamoja na hizo siri za mtu akiamini, akiomba, kwamba akiomba aamini kile kinachotendeka.
Amen. Amen.
Kama Mungu nafikiri angemfunulia kila mmoja, wewe ukiomba uwaga linafanyika hivi, na kila mmoja angefunuliwa, aisee, mno mtu ambaye angezembea hata huyu.
Hata kidogo, kwa sababu ukiangalia maombi tunayohitaji sio maombi ya kusimama kanisani wetu wanaomba. No. Ni maombi ya kunyenyekea. Hata kama umekuja umevaa suti za namna gani, unabidi kujikulinga kweli kweli.
Sawa.
Yesu alipoingia pale mlimani, alienda na Yakobo, alienda na Simeoni Petero, alienda na Yohana. Ameenda kuomba, ndicho kipindi chake, anaenda kuhukumiwa.
Sawa.
Alipofika pale mlimani, alijitenga akawaambia wanafunzi wake, omba msije mkaingia majaribuni.
Ndio.
Yeye akajitenga kaenda akasimama pale. Aliposimama pale alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke. Sio katika uwezo wangu, bali ni katika uwezo wako. Akaenda akarara kifudifudi. Unaona kuabudu huko.
Sawa.
Akanyanyuka. Lakini sasa sisi tumepewa, unaanguka chini ya miguu yako, unafanya hivi, unaanza kuongea maneno mbele ya Mungu. Leti Baba, kama mimi nisingekuwa mwenye dhambi, ningesema mbele yako Baba, maana mimi ni mwana wako, ningekubalika kwa neno langu. Lakini haya yote ninayasema mbele yako kwa ajili ya damu iliyomwagika ili niokolewe na kukombolewa mimi mwenye dhambi. Tazama, mwenye dhambi anaenda kusema na Mungu, anaenda kuongea na Mungu, anaenda kuongea na mtu ambaye ni mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Dhambi zangu ni nyingi, Baba mtakatifu. Tazama malaika wamevaa meupe, wanakuabudu na kukusujudu na kukutukuza, lakini mimi mwenye dhambi sijui nitaanzia wapi Baba. Sijui hata sauti yangu hii kama itajulikana mbele yako wala kunisikia. Reti Baba, ungefungua sikio lako kayasikia Baba. Dunia sisi ni watenda dhambi. Wazazi wangu wamekutenda dhambi, mababu wamekutenda dhambi, ndugu zangu wote wamekutenda dhambi. Baba, hatuna hata pa kukanyaga. Dunia yote imetawaliwa na shetani. Sisi tumekuwa kizazi cha nyoka. Ni kwa nini Baba Mungu mtakatifu tusiitwe wanako, tusiitwe watoto wa Masihi, tusitakaswe Baba na dhambi zetu? Ni lini Baba dhambi zangu zitakapoisha nami nikaongea na wewe Mungu? Maneno makubwa ya kuongea na nani? Ya Mungu.
Na Mungu.
Unatubu kwa ajili ya dunia, unatubu kwa ajili ya upotevu, unatubu kwa pate njia zote ulizozipitia. Hapo ndipo unaweza ukaongea na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Yesu pale mlimani alikesha kwa maombi ya haya hayo. Lakini sasa makanisa ya sasa hivi shetani akayachukua kuzimu, kama nilivyoyakuta kule kuzimu, yanapandisha pepo mchafu. Wanaongea karama bashaka ya haraka sijui karika, eti kwamba Roho Mtakatifu ameshuka. Roho Mtakatifu yule ni mstaarabu, ni mweupe. Mtu mwingine anajinyonga, anajinyonga, ananyonga, anakuwa kichaa, anajinyonga, anaanguka, anaanza kusema eti yeye ni nabii. Kweli tulimuona nabii aliyekuwa anamtabiria mzee Daudi, mfalme Daudi, Gadi wa kwanza, Nashoni wa pili, Walikuwa wakileta unabii gani?
Ndio.
Tumemuona nabii ambaye ni Isaya aliyemfunua Yesu. Alikuwa anaongea nini? Alikuwa anaongea maneno ya kichaa kichaa ya wewewe. Tumemuona nabii Yeremia alikuwa anaongea huko kwenye kitabu hiki maneno ya kichaa kichaa.
Hamna.
Hilo hata ukienda kwa mganga anapandisha hivyo hivyo. Unapofika kwa mganga ukaweka, sisi ambao tumeenda kwa waganga wengi, mwingine anakuambia chukua hela yako ya ramli, unaichukua, ishike, unaishika. Mwingine anakuambia itemee mate, unatema mate, alafu anakuambia haya, nyunyuzia maneno. Unasema kwamba pole pole asikusikie. Nataka niambiwe nani matatizo yangu yote. Unaona sasa? Unaiambia nini? Fedha.
Fedha.
Sasa hiyo fedha ndio itakujibu. Si ni pepo ndio litakuwa ufanyaje?
Nitakujibu.
Ehe. Sasa yeye anakwambia haya, iweke chini. Unaweza ukaiweka kwenye vitu vyake pale. Au mwingine anakwambia ikalie, unaweza ukaikalia. Sasa yule anakwambia uko tayari, lakini anamweka yule mfasi wake. Anasema nikiwa naongea unamfafanulia kwa sababu hatajua huyu. Maana mimi
Akili haipo.
nikishapandisha majini
Ufahamu hamna.
sitaelewa umeambiwa nini. Sasa yeye anapo mimi sio mmoja, nakwambia ukweli. Anapopandisha unaona anawasha udi, anaweka ubani, sijui vitu gani vile vya marasi, udi zote amezipanga, kila kitu, anaanza kupiga.
Anafanya hivyo.
Mganga huyo eti amepandisha, alafu anarudi kwenye saa, lugha zinakuja nyingine. Se karakara kasira rarira seke. Sasa huyu aliyekuwa hapa anasema amekuambia kwamba karibu sana. Rikarasa karabatika saka. Huyu anakuambia kwamba uliowaacha huko nyumbani wazima. Rabarakana kasikira gadaka sikatika sara. Anakuambia kwamba shida zako ulizokuja kuoneshwa unaenda kuambiwa yote. Huyu ndiye anayezijua zile lugha. Lakini Paulo anasema kwamba ili wakazichunguze roho hizo, unapokuja kunena mule kanisani, awepo mtu ambaye anakuja kuwatafasiria, wajue hizo roho kama zinatokana kwa nani? Kwa Mungu. Mganga anaweka mtafasiri, wewe unayekuja kunena kanisani au weke mtafasiri, wajueje ulikuwa unaongea nini?
Matendo ya Mitume sura ya 2, kuanzia mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walipokuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Amen.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawaua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu Lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watoka Urumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Amen. Kwa hiyo lugha walizozinena ndo hizi. Sio lugha za kuamsha pepo. Unapokuwa mchungaji ukaamsha pepo, lilo kanisa umemuuzia shetani. Na kulitoa hutalitoa tena. Kuliko kuruhusu kanisa lako umelianzisha la kumwabudu Mungu kunena waviache vya kwamba Roho ameshuka. Kwamba Roho amefanyaje? Ameshuka, waviache. Kilichopo ni kutubu na kumwomba Mungu awape nguvu. Roho Mtakatifu alishashuka. Roho Mtakatifu unapoanza kuongea maneno ya kumkiri Kristo, Roho Mtakatifu anafika. Ambao Roho Mtakatifu haingii katika kwenye ibada za sanamu. Roho Mtakatifu anaingia kwa mtu ambao anatubu katika roho na kweli, analia, anajuta. Machozi yanajaa mpaka kifua, anakumbuka yeye ni mwenye dhambi. Na mwenye dhambi anapelekwa katika kwenye gereza ambalo ni la mateso la milele. Anaapa mbele ya Mungu kwamba hatarudia tena, wala hatachokozana na mwanadamu yoyote. Analia kwa ajili ya ndugu zake, analia kwa ajili ya mababu jinsi walivyoenda kinyume wakamwasi Mungu. Analia katika njia zote alizozipitia ambazo ni za maovu tupu. Anakumbuka, analia kabisa. Huyu mtu akiendelea kulia namna hiyo, Yesu hawezi kumwacha.
Amina.
Maana lile atakaloambiwa na mchungaji atalifanya. Mchungaji anatakiwa kulia, kitambaa kinajaa machozi kwa kulia dunia. Mchungaji atakiwa kuona mtu aliye mlevi akacheka. Mchungaji atakiwa kuona watu wamejazana kwenye mipira akacheka. Mchungaji anatakiwa kuwalilia watu hao. Kwa nini wamepotea njia?
Ndio.
Na njia yao ni jehanamu ya moto. Mchungaji anatakiwa kulilia kanisa mbele ya Mungu, kulikabidhi mbele ya Mungu na kujinadi na kumpa Mungu kiapo. Sitaacha kutumikia madhabahu haya, sitaacha kufunga Mungu wangu. Watu hao waangalie Baba, wakomboe. Sio kunena. Kunena lugha hawakuielewa. Yesu katika kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari 15 anasema, basi enendeni katika ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na wale waaminiao. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafiisha akitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo lugha mpya aliyoileta tunaenda kuiona leo. Watu waijue, tuijue lugha aliyoileta.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo lugha ambao Yesu anasema kwamba mtanena kwa lugha mpya ambaye aliileta. Wale walikuwa wakinena katika lugha Za zilizopo duniani ambazo ni za wanadamu ambazo wanazitumia lugha. Lakini kunena katika hizo lugha kuna vitu ambavyo walikuwa wakiongea na Mungu ili afanyeje? Avifanye. Kwani walikuwa wananena tu hivi burabura? Hakuna kitu ambacho walikuwa nakiomba mbele ya Mungu. Hivi kunena, si hapa tunaongea lugha, si ni ya Kiswahili?
Ndio.
Sasa tunaongea nini? Si tunaongea mambo ya Mungu hapa.
Neno la Mungu.
Na tunaongea hili linaeleweka tunaloliongea. Na wale walikuwa wakiongea neno mbele ya Mungu linaeleweka. Walikuwa wakiomba kupitia hizo lugha mbalimbali zilizoshusha na Mungu. Walikuwa wakiongea kwa ajili ya shida zao walizonazo. Walikuwa wakiongea juu ya watu wote ambao wanaenda kuwahubiria. Walikuwa wakiongea lugha ambazo zinaenda na mstari, maneno yaliyoenda yamenyoka.
Ndio.
Sio hizi lugha za ujambazi. Hizi ni lugha za kiuni, za kishetani. Shetani ni muuni. Tuende katika Ufunuo 13. Ili tuinyoshe hizi lugha, tujue ni lugha gani ambazo Yesu alizileta.
Ufunuo
Ufunuo 13.
sura mstari
Ufunuo 13 tunaanzia mstari wa kwanza.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha kichwa chake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu.
Amen.
Endelea, inatosha.
Haya, ataendelea.
Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie.
Nasikie. Amen. Yaani hapa mtu atakaye amini akasikia neno hili linaenda kumponya.
Ndio. Amina.
Maana palipo na ukweli uongo unajitenga. Kwa hiyo huu mnyama alileta lugha, alileta maneno makuu makufuru, ndiyo lugha. Alileta majina makuu makufuru. Mtu anajiita mimi ni nyoka, mtu anajiita mimi ni chuma. Wakiwa kwenye mipira yao, kwenye vitu mbalimbali vya anasa za kidunia, unasikia mnyama huyo, wanashangilia.
Maneno makuu makufuru. Mwanamke akiwa anaosha mtoto wake, yuko pale kwenye beseni anamuosha, anamwambia simama vizuri, nitakupiga we mbwa. Mtoto wake kwa sababu sisi tumeumbika ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu. Unachokinena ndani ya kinywa chako umekiumba. Mtoto wako umemuumba kuwa kwamba ni mbwa. Anapokuja kukua, kuanza maisha yake, akili zake ni kama mbwa. Mtoto unamuita paka au panya, atakuwa hivyo. Lugha zikajaa hapa duniani. Unaona lugha za maneno ya kibongo, Kiswahili cha kibongo. Mtu anaongea maneno ya kibongo, mwake babarake, kura tano, ni mengi, yani yamejazana maneno machafu. Hiyo ndiyo lugha. Majina ni haya ambayo nimekuambia. Mtu anajiita mwamba, mtu anajiita nyoka, mtu anajiita chuma, mtu anajiita mnyama. Huyo uliyemsikia alitoka baharini, anajiita yeye ni mnyama. Mtu anayejiita hivyo ataweza kufika mbele ya Mungu kweli? Huyu ni mnyama aliyetoka baharini, akaja kufanya vita na watakatifu, akaleta maneno makuu ya makufuru, akaleta majina makuu ya makufuru ambaye ameupoteza ulimwengu kupitia sekta mbalimbali. Tukianza kustaja hapa, vikao vyake vinakaliwa mchana na usiku, yeye ndiye anayeabudiwa. Si tumesikia kabisa hapo kwamba yeye ndiye anayefanyaje? Watu wote wakamsujudu na wakamwamini, na wengine wakasema ni nani ambaye anaweza kufanya vita na mnyama huyu? Na mimi nilishawahi kwenda kuhubiri tena huko juu huko Igaragalilo huko, nikakutana na yani hapa Kakora, nimeenda huko mbali huko, kama naenda kama kilomita 4 kwenda kuhubiri huko, sehemu moja inaitwa Igaragalilo. Nilishawahi kwenda kuhubiri, nikakuta mbibi mmoja yuko kwenye shamba, kwenye bustani ya nani, ya mboga. Nikamhubiria mambo ya Yesu. Alicheka akasema, kwa hiyo wanataka kuniambia warokore umo kwenye makanisa wana nguvu za kuzidi mchawi? Kamwambia kwa nini wasiwe na nguvu? Kwa sababu aliyepo ndiye aliyeumba mchawi, ambao ndiye mkuu, ambao ndiye uko kwenye makanisa. Huyo ndiye aliyemuumba mchawi, ndiye aliyeumba shetani. Itawezaje sasa mchawi amzidi nguvu wakati yeye ndiye aliyemuumba? Akasema unanidanganya huyo mbibi. Akacheka akaendelea na kazi zake. Roho wa Mungu akaniambia toka nenda. Yeye anajidai na uchawi wake kwamba yeye ni maarufu.
Sawa.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo yani hiyo lugha tumeletewa lugha ya kuongea neno lizuri la kumtamkia mtu akakuelewa.
Sawa.
Kama chakula ugali una majina mengi kwa ajili ya kwa maneno, kwa majina ya mnyama. Chakula kina maneno mengi. Mpaka sasa hivi lugha zinazidi kufanyaje?
Ongeza.
Kuzalishwa nyingine. Mitaa inazidi kujaza lugha.
Ndio.
Lakini Roho wa Mungu alishusha lugha, ugali uitwe ugali, chakula kiitwe chakula, mtoto aitwe jina lake, sio kumbatiza majina ya wanyama. Yule aliumbika ni binadamu, sio mnyama. Sasa hivi kuna lugha ambayo imefika mwisho, ambao mpaka sasa hivi Mtu anaweza ukamkuta njiani ukamuuliza, akakuuliza kwamba kama lugha wanaitumia, anasema kwamba umeshakaona kaalekisi kamepita hapa. Yeye akija kukujibu kialekisi sijakiona. Hizo ndizo lugha za mnyama ambazo Yesu alileta Roho Mtakatifu abadili lugha hizo. Kiulizwa kwamba Alex umeshamuona? Alex sijamuona. Ni Kiswahili kinachoeleweka. Haka kanajulikana kwamba ni kajitu. Hili linajulikana kwamba ni lijitu libaya. Mnyama anasababisha watu wanashinda wanatukanana. Mwingine anaweza akatoka huku anasema yes mani, kura tano mani hapa. Hivi jana ulikuwa wapi we mbwa? Maana nilikutafuta sana. Mimi nimeshakuwa mbwa, alafu unaongea na mimi. Lakini mtu achukii, wanacheka, wanaendelea kugonga nini? Tano. Na mtu ameshatukanwa vibaya sana. Mtu anatukanwa yani kwenye mlango uliomleta kumleta hapa duniani. Anaambiwa na mtu mwenzake, tena wanagonga tano. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Lugha hizo ndizo zimejaa dunia. Yesu alileta lugha mpya. Uongee neno linaloeleweka, sio hizi walizodanganywa. Yani ila na wao ni kwa hurumia, kwa sababu hawakupata ufunuo wa kufunuliwa kujua ni kitu gani kinachoendelea. Ila mimi kwa ushauri wangu, makanisa waache vitu hivyo, warudi kutubu dhambi, wanene maneno ambayo yanajulikana mbele ya Mungu, wanaomba nini.